Mtoto wa Bwana, mtoto wa Yesu, pata nafasi uketi, utulie. Amen. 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 Hakuna ruhusa kukaa nje kwa wanafunzi. Kila mtu aingie ndani na tukuone hapa ndani. Na kama mchungaji wako anabarikiwa kuwa pamoja na wewe nikiwa nakuona. Lakini zaidi sana Yesu anabarikiwa na wewe akiwa nakuona. Jamani, haleluya. Sema ameni tena kwa Yesu. Wangapi tuko tayari tena kumsikia Bwana akisema nasi jioni ya leo? Pigie tena Yesu makofi ya shukrani. Haleluya, haleluya. Amen. Asante wafanyakazi kwa kuwepo. Wengine nawaona kule nje. Na asante wanafunzi wote kwa watii na kuwepo mahali hapa. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen. Amen. Nafurahi kukuona tena. Na nilete salamu kwa mke wangu Grace, anawasalimia toka juzi tumeanza, amekuwa anawaombea, lakini pia hata mtandaoni yupo naye naona anapitia pitia. Jamani, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo asifiwe. Amen. Amen. Na kuna watu wazuri, kuna watu toka Iringa, kuna watu toka Dar es Salaam, kuna watu toka Arusha, kuna watu sehemu mbalimbali kwenye magrupu ya wazazi wetu wanatuangalia. Hebu hao wazazi ambao wako pamoja na sisi na watu waliojiunga pamoja nasi kwenye mitandao, hebu tuwashangilie, tuwapigie makofi, tuwaambie mbarikiwe, mbarikiwe. Wapigie kwa mikono, waambie mbarikiwe, mbarikiwe. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen. Tunapokuwepo mahali hapa tunakuwa na zaidi ya watu 200 ambao wanapitia hiki tunachokifanya mahali hapa, na Mungu pia anakutana nao huko kwenye mitandao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kama tulivyoanza somo letu ni kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Amen. Kugeuzwa na nguvu za Roho Mtakatifu na kuwa mtu mwingine. Leo tutasogea mbele kidogo, tutaandika, andika namna hii, namna hii. Andika hivi, form 3, chukua notebook yako. Kila mmoja chukua notebook yako na peni yako na tuanze kwenda kwa pamoja. Amen. Amen. Nione notebook zenu kama mko tayari kwa kuanza. Haleluya. Amen. Andika namna hii, andika namna hii sasa, usishangilie. Nataka uandike namna hii. Kwa nini ni lazima nigeuzwe na nguvu za Roho Mtakatifu na kuwa mtu mwingine? Kwa nini ni lazima? Ni lazima. It is must. Kuna mtu ameshika shavu, sikuoni ukiandika kule form 4. Aha. Kwa nini ni lazima? Kwa nini lazima nigeuzwe na nguvu za Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu na kuwa mtu mwingine, na kuwa mtu mwingine? Na turudi tena kitabu cha Samueli sura yake ya kwanza 10, ule mstari wake wa kwanza. Kuna maneno pale mwishoni kwenye ule mstari wa pili nitayasoma tena, au ule mstari wa kwanza nitayasoma tena. Na hatutaacha kusoma mstari wetu wa wiki ambao tunatafakari kwa pamoja siku ya leo tena. Kama ifungua pamoja nami nisaidie kusema amen. Aha. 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 Biblia inasema hivi, kama umepata sema amen, nisikie tuko pamoja, amen. Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nao utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta. Angalia mstari unaofuatia, anasema uwe mkuu juu ya urithi wake. Mstari wa 10, Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6, mstari wa 6. Anasema na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nao Yeremia. Fungua pamoja nami kitabu cha Yeremia sura yake ya kwanza. Yeremia sura yake ya kwanza ule mstari wa 4 na wa 5. Asante. Naona watu, kuna wanafunzi wazuri wanaandika na wamekaa kwa utulivu kabisa. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Biblia inasema hivi: neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mstari wa 6, ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu yao, maana mimi niko pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Tazama, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, na ili kujenga na kupanda. Nisaidie kusema ameni tena kwa Yesu. Haleluya. Jamani, haleluya. Kama unanisikia vizuri, punga mkono namna hii. Na kama umeinamia chini, basi inua kichwa chako kabisa niwe na kuona. Jamani, haleluya.
Tanzania Assemblies of God, Jesus Kingdom, Transforming Life.